Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Rasmi kabisa tuko na mzee wetu hapa na tungependa kupata tathmini yake baada ya pambano la Dulla Mbabe na Dulla ambaye ameshafika na tumefanya mahojiano naye pia. Tulitaka kujua tathmini yake, yeye anaonaje shindano la Dulla na ushindi alioleta Dulla nyumbani. Pia anamzungumziaje pia Bruno Vifua Viwili ambaye tutazungumza naye muda sio mrefu.
Kwanza kupitia UKC TV nataka tuniambie kwamba leo ni siku ambayo sisi watu wa boxing tumefurahi, kwa maana yake tumekuja kumpokea Dulla Mbabe baada ya kumshinda Mchina kule kwa technical knockout ya raundi ya tatu na kuchukua ubingwa wa WBO, World Boxing Organization Pacific, Asian Pacific. Watu lazima waelewe kwamba ubingwa ni mkubwa na unaongozwa na rais wake Francisco Valcárcel, na ni ubingwa ambao ni mwanzo mzuri kama watapata mtu wa kutetea tena ubingwa, na anaweza kupata nafasi kubwa sana ya kuwa hata bingwa wa dunia, akaingia katika viwango vizuri kabisa vya dunia. Kwa hiyo Dulla Mbabe amefanya jambo jema. Na kuhusu Bruno, Bruno mara ya kwanza alichukua WBA Asian na sasa hivi ni bingwa wa WBF International. Ili shirika la WBF ni kubwa sana, International Boxing Federation, ambayo rais wake ni Gary People wa Marekani, ni mmoja katika mashirikisho makubwa sana ya ngumi za kulipwa duniani. Kwa hiyo inamtengenezea mazingira mazuri Bruno Vifua Viwili kuweza kupata nafasi ya kucheza hata WBC World Title, ubingwa wa dunia. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri sana. Watanzania wanajua sisi tumekuwa watu wa kudharau baadhi ya michezo. Yaani utadhani nchi hii imekuwa kama ya wacheza mpira peke yao. Kumbe sio. Hata Mwalimu Nyerere alipokuwa akiondoka hapa duniani aliacha michezo miwili tu ambayo ilimpa sifa sana katika utawala wake. Michezo ya riadha ambayo wakati huo wakina Filbert Bayi, wakina Suleiman Nyambui walikuwa wanacheza, na boxing ambayo ilikuwa wakina Habibu Kinyogoli, wakina Marehemu Titus Simba na wengine. Wadhamini mpira kwa sababu hata sisi watu wa ngumi tunapenda mpira sana. Kama mimi napenda sana timu ya Yanga, lakini vile vile wengine wadhamini na michezo mingine, kwa sababu sisi wote wa Tanzania tusibaguane kwa sababu tu ya michezo. Kama tunasema Tanzania hatuna ubaguzi, hatubaguani kwa dini, hatubaguani kwa makabila yetu, hatubaguani kwa rangi zetu, lakini inashangaza kwamba tunabaguana kwa michezo yetu. Inapokuja swala la udhamini, wadhamini wanatukataa, si watu wa ngumi wanakuja kwenye mpira. Huo ni ubaguzi mmoja wapo, na ndio maana laana inawapata, ndio maana hawapati ushindi katika michezo yao mingine kwa sababu ya laana ya ubaguzi. Lazima kila mwananchi kidogo kidogo apate ili watu wote wafurahi na wao michezo yote iendelee, sio mpira tu. Na kufikiria mpira kwa miaka mingi ni ndoto. Huwezi kwenda kombe la dunia sasa hivi. Huwezi, you can't. Hata ungeita malaika, utengeneze timu ya malaika wa mbinguni wote waje ile wawakilishe Tanzania, huwezi kwenda kombe la dunia. Uongo. Kwa sababu kwanza mipango yenyewe ya kwanza kutengeneza mazingira mazuri, hatuna shule za mipira, hatuna shule za vijana wadogo, academy nyingi hatuna, kuliko na wenzetu huko. Kwa hiyo sisi tutabaki watu wa mpira kwa maneno tu ya kisiasa, lakini sio wa vitendo. Lakini michezo mingine ipo mikubwa kabisa. Riadha inaweza kututoa nchi hii, ngumi zinatutoa, basketball inaweza kututoa, lakini sio mpira. Hii nchi sio wacheza mpira tu. Lazima tuache ubaguzi wa kubagua kudhamini michezo. Haya makampuni yote, unakuta makampuni mengi yanatoka South Africa, watakwambia sisi ngumi hatudhamini. Lakini ukienda South Africa ngumi zinachezwa sana sana, na makampuni haya ambayo hayadhamini ngumi Tanzania, South Africa anadhamini ngumi, sisi tunakwenda kule. Kwa hiyo tuache kudanganyana, tuache ukaburu wa kubaguana katika michezo.
Tumekutana na kocha yake ambaye pia ni meneja wake. Tunahitaji kuzungumza naye mawili matatu, amepokeaje ushindi wake, experience yake yeye anavyomfahamu na vitu vingine kama hivyo. Kwanza habari yako boss?
Salama, habari na wewe pia?
Salama, namshukuru Mungu. Unajisikiaje kwa ushindi wa bwana Bruno Vifua Viwili tukiwa bado tunamngoja hapa airport kwa shamla zote?
Of course mimi nimejisikia faraja sana. Nimefurahi sana kwa Bruno Vifua Viwili kuchukua huu ubingwa nchini Serbia. Kwa kweli kwangu ni faraja sana.
Maana Bruno sasa hivi anafanya kazi Australia, lakini ameenda kucheza mechi hii Serbia. Serbia ni ugenini, lakini pia ameweza kuibuka mshindi na kuchukua ubingwa ule wa IBF. Hii ni faraja sana, nafurahi sana kwa kweli.
Kabisa. Wewe sasa technically naamini pambano umeliona na Bruno wewe unamfahamu ukiwa kama mwalimu wake, mtu ambaye umekuwa ukimcoach, una kipi labda cha kuzungumzia kuhusu pambano lake na ushindi wake kwa ujumla?
Hichi ambacho kimetokea ni kitu ambacho nilikopo nakitarajia tangu siku za nyuma, kwa sababu discipline kwanza ya Bruno mazoezini. Bruno ni bondia ambaye ana discipline sana. Bruno ni bondia ambaye anapenda kuweka malengo. Na hili niliseme kwa mabondia wetu wa Tanzania, kama hawatoweza kuweka nidhamu, kuheshimu makocha wao pamoja na uongozi, hawatoweza kufika mbali. Lakini pia jitihada za mazoezi. Bruno unampangia program za mazoezi na huwezi kumsikia anakuwa, yani moyo wake unavunjika katika mazoezi yale. Hata kama ni mazoezi ambayo ni makali kupita kiasi, Bruno anafanya kwa jitihada zote kwa sababu anaweka malengo. Kwa hiyo namna nilivyokuwa namlea gym, mazoezi nayompatia na moyo wake, nikajua wazi tu huyu kijana atafikia malengo makubwa sana. Na hivi sasa niweze kusema katika bingwa ambazo zimewahi kuchukuliwa na Watanzania, mabondia wa Kitanzania, IBF ambaye amechukua Bruno ni ubingwa mmoja mkubwa sana wa kueleweka, usiokuwa na vumbi. Yani ni ubingwa ambao hauna vumbi. Kwa hiyo ametuletea ubingwa mkubwa sana, ni faraja kwetu sisi wa Tanzania, ni faraja katika tasnia ya boxing, pia kwetu sisi watu wa Bagamoyo, kwa sababu Bruno tumemtengeneza Bagamoyo.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa mapokezi kabisa airport jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kumsubiri bondia mwingine anadondoka muda sio mrefu, tayari ameshashuka, na tunamsubiri ambaye ni Bruno Vifua Viwili ambaye ameshinda mkanda wa IBF kule nchini Serbia, na rasmi kabisa muda sio mrefu tutapiga naye story hapa. Kaa na sisi, tunaendelea kuhabarisha tukiwa hapa hapa airport jijini Dar es Salaam. Bruno Vifua Viwili, kama mzee ambavyo wanasema, wewe ulijiandaa before, labda uliweza kumuona mshindani wako, pengine kuona mapambano yake ya nyuma kabla ya wewe?
Mi cha kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha muda huu hapa. Kingine ni washukuru watu wote waliojitokeza kwa ajili ya kuja kupokea ubingwa, ni washukuru viongozi wote na nishukuru familia yangu pia, nasema asante sana. Katika kila kitu ni lazima ujiandae. Iwe mcheza mpira, iwe kitu chochote kile lazima ujiandae, kwa sababu hauendi kucheza ngoma pale, especially kama ngumi hizi, ukarudi una jicho, una meno. Kwa hiyo lazima ujiandae. Mpinzani wangu ni bondia mzuri tu, kwa sababu ubingwa nilochezea ni international. Kwa hiyo ana ubingwa kama huu wa kwangu ambao nilikuwa nao wa Asia, na yeye anao kama huu. Kwa hiyo tukawa ndo tunagombea ubingwa wa international. Kwa hiyo ni boxer mzuri, afu ni ana uwezo mkubwa kiufupi. Ilinitia wasiwasi sana nilivyofika katika ile nchi yao. Kwanza ni wabaguzi wa rangi, pili yani sikupata yani yale maandalizi mazuri ambayo ya kuweza kujiandaa na nchi ile, vyakula nini, wakawa wananibana, lakini mimi nikasema nitashinda tu, nitapambana vizuri na nitaipeperusha bendera ya Tanzania. Nashukuru Mwenyezi Mungu alininyanyua, nikashinda, nikapeperusha vyema bendera yetu. Nashukuru Watanzania kwa kuniombea. Dua zenu ndo zilizonisaidia, sio nguvu zangu. Kwa hiyo Mungu yeye ndo kila kitu jamani. Asanteni sana.
Pengine kuna vijana wanaokuangalia sasa hivi nyumbani kama kioo ambao wanatamani pia ubingwa ambao wewe umeupata, wewe una kipi cha kuwaambia?
Mimi kila siku ujue nalia sana na Tanzania yetu. Tanzania yetu kuna mabondia wengi, kuna vipaji vingi sana. Ila wadhamini ni wadogo. Wadhamini ni wadogo. Kuna watu wengi tu wana uwezo. Viongozi wanajitahidi kusema kweli kupigana kila kukicha, lakini viongozi lazima wapate vitu ambavyo vya kuwasukuma, yani kama vile wadhamini. Viongozi hawawezi kufanya vitu vyote peke yao. Lazima kujitokeze wadhamini wenzetu. Tukiacha na ule uongozi wa ngumi wenyewe, uongozi wa kila kitu, kuna wadhamini ambao wanajitokeza, wanawasapoti wale mabondia, wanasapoti vile vipaji ndio vinakuwa. Kwa hiyo nachoomba tu Watanzania ambao watakaonisikia na watakaosikia kila siku, ninaandika hata kwenye Facebook, wajitokeze jamani, wasiangalie tu kwenye mipira, wasiangalie tu kwenye miziki, waangalie hata kwenye ngumi nako pia kuna vipaji vingi ambavyo vinataka kukua, vinahitaji kufika mbali. Na wakijitokeza kwa wingi, naamini Tanzania yetu siku moja itamiliki maboksa wengi na wenye uwezo na wenye na mikanda mikubwa zaidi itakuja nchini kwetu hapa.
Bana.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako na pia nipende kukupongeza kwa ushindi huu mkubwa ulioleta nchini kwetu.
Asante sana.
Tukija kwa rais, wewe unazungumziaje pia ushindi wa Bruno Vifua Viwili akiwa kama kijana ambaye anaiwakilisha Tanzania na amefanya vyema kwenye mchezo huu wa ngumi ambao wewe ndio unauongoza?
Kwanza yote tungependa kumshukuru kwa juhudi zake alizoweza kufanya na kuweza kutuletea mikanda hii mikubwa ambayo kama unaiona hapa miwili mbele yetu, na kama ulivyosikia ustazi alivyoongea na kijana alivyoongea, sisi tungependa sana jamani wadhamini waweze kujitokeza, kwa sababu serikali inajitahidi, imeweza mpaka imeweza ku Tanzania sasa hivi tuna commission moja. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wasio na wasiwasi na mapromota, waje tu kwetu na kwenye commission sisi tutajaribu kuambia kwamba wafanye kazi na promota gani. Kwa hiyo milango iko wazi na ofisi zetu zipo pale Kawe, mnakaribishwa wakati wote ili vijana waweze kusonga mbele zaidi. Kwa mfano kijana wetu huyu ameshinda hii mikanda hii miwili, tungependa sana wadhamini jamaa, tusiachie mikanda kijana wetu, lazima autetee hapa hapa nchini. Na kutetea kwake nchini, huyu kijana anajua ata qualify automatic kucheza hata world title. Kwa hiyo tunaomba sana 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 jamani, serikali mjaribu kuwasisitiza wadhamini waangalie ubazi huu mwingine, kwani kama unavyoona vijana wetu wanaweza kutuletea ubingwa hapa, lakini kuna michezo mingine ambayo inapata udhamini hawezi kutuletea vitu kama vijana wetu wanavyotuletea. Kwa hiyo tunaomba sana jamani, wadhamini waweze kujitokeza, na vile vile tungependelea kwamba serikali, tutacholilia kwa serikali ni watutengenezee arena yetu ili vijana wetu tuwe na arena waweze kupigania hapa hapa katika sehemu nzuri na mazingira mazuri.
Bana, mimi nipende kuwashukuru sana kwa muda wenu na pia nimpongeze brother kwa kutuwakilisha vyema kwenye mashindano haya.
Nashukuru sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.